Mtoto wa A-Town kwa maana ya Arusha City, wenyewe wanakuambia kuba babake ni humu tu, humu tu. MZEE wa Mashuka anachekelea Young Africans kwa hivi sasa wametinga hatua ya fainali.
Alafu sisi wananchi tunakwambieje? Sisi so milima tutakutana, sisi sio pipo tutaonana. Ulokuna mtaka kaja,
Mke wa mtu sumu sha.
ulokuna mtaka kaja, nakwambia ulokuna mtaka kaja.
Maziwa unayo? Wewe ulikuwa unamtaka nani?
Alafu sasa mimi ambacho naona ili ipendeze zaidi, Hashim Ibwe ndo awe anatangaza hiyo mechi.
Awe commentator?
Yani ndo awe mwenyewe. Yani Hashim Ibwe awe ndo mtangazaji wa ile mechi ili aweze kuyadadavua magoli ya Yanga vizuri.
Mbona sababu hizo zile kuba babake si ndo zitakuwa nyingi? Namna gani pale amefanya?
Ndo sasa yani ndo tunataka mambo kama yani yeye yani Jaribu Mzinga akae pembeni, sijui Kabombe akae pembeni, sijui nani Mpenja akae pembeni na watu wengine, nani yule pale, nani huyu Atanga, nani huyu anamuita jina limenitoka kidogo. Yani yeye ndo awe mcheleheshaji pale. Alafu sasa ndo awe anadavua magoli ya Aziz Ki, ya kina Msonda, ya kina Mzize, ya kina Gede, alafu na kina Pacome, au dakika ya mwisho ndo baada ya dakika 90 tujue neno lake la mwisho ataongea neno gani.
Ugumu wa mchezo ulikuwa wapi kiasi cha kupelekea dakika 120 kwa Young Africans na si dakika 90 kama ambavyo watu walikuwa wanatarajia kuwa pengine labda inaweza ikawa ni gemu rahisi, lakini hadhi ya nusu fainali Ihefu wameionyesha.
Hapana, kwamba ujue hii mechi ilikuwa inachezwa kwa plani. Ujue ukitaka kushinda katika dakika 90, Yanga tulivyowagundua wale walocheza jana, tukasema hii mechi inabidi tucheze kwa plani ili wasije wakasema kwamba tunaiga nyendo zao, kwamba si wameshinda ndani ya dakika 90 na sisi tumeshinda kwa dakika 90. Hawataki kwamba waige mbinu zetu. Kwa hiyo sasa sisi tumecheza kwa mitego kwamba hawa wamefika dakika 120, hao inabidi tuje tuwamalize ndani ya dakika 90. Au sasa ndo watakuja kujua kwamba wanapokutana na Yanga dakika 90 yuko vipi.
Stefan Kiazizi, dakika 45 za kwanza, 45 za pili tuliona namna ambavyo alikuwa wachezaji wakienda sanjari naye.
Fundi wa mpira.
Kelvin Nashon amefanya kazi ambayo mwalimu Maxime alimwagiza aitimize uwanjani. Unatazama vipi namna ambavyo leo waliweza kuamudu kudhibiti hususan kuanzia eneo la katikati kurudi nyuma?
Ujue sio mechi ya leo tu. Yaani hata kwenye ligi. Yaani sasa hivi washaambiwa kwamba mabeki kwamba bwana yani tu hakikisheni kwamba Aziz Ki hapati goli na hakikisheni Aziz Ki atembei. Kwa hiyo ndio maana ukiona Aziz Ki akishika mpira, yani ni wachezaji wawili, mabeki wawili au watatu, unakuta anaenda kumzunguka. Kwa hiyo anashindwa kutani mpira kujua atoe hapa peleke wapi. Kwa yani lakini unaambiwa kwamba hata umbane vipi kukufunga lazima akufunge. Yale ni kama maji. Yaani usipoyaoga utayanywa.
Huyo Stefan Kiazizi.
Yani ni kama maji, usipoyaoga utayanywa. Usipoyanywa utajua wewe utafanya. Yana kazi nyingi sana maji.
Kumbukumbu zao za mwisho ziliwapa jina la wao kujiita Chamazi Sundowns. Pengine labda historia inaweza ikajirudia ikarudi huku kwenye shirikisho kutoka kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Sijakuelewa.
Kumbukumbu zao za mwisho zinawakumbusha kile ambacho kilitokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakajiita Chamazi Sundowns. Pengine labda lile likajirudia kwenye fainali ambayo inatarajiwa kuchezwa Juni 2.
Yaani mimi siwezi nika hilo neno inabidi walifute.
Walitoe.
Wali inabidi wajiite Chamazi Netiboli.
Netiboli tena. Imekuwaje netiboli?
Kwa sababu nimekuja kuona kwamba katika mechi ya Simba pale ndo nimekuja kuwatoa thamani ya football. Yaani baada ya football wale inabidi waweke netiboli. Kwa sababu katika timu ambayo kwamba ukiangalia sasa sisi tulimpa advantage katufunga. Lakini sasa yeye anapewa, anakuwa na advantage ya kumfunga mtu anamwachia, sijui simu inapigwa mpaka anamtoa sio wa watu juu jukwani, anaondoka kabla ya mechi. Kwa hiyo maana wale inabidi waitwe netiboli. Ndio maana nimesema mwanzo kwamba uliyekuwa unamtaka anakuja na akashafika. Sasa cha msingi tukutane Karatu.
Mnakwenda kulipa kisasi?
Tukutane Karatu. Kwa sababu sasa sisi tunasema sisi sio people. Karatu itaenda kuongea.
Wao walikuwa na watamani nyinyi. Ninyi mnasema mkutane Karatu. Hiyo mbungi itakuwaje?
Tunataka tuende tukaangalie kwamba zile dakika 90 walizotufunga kwenye ligi, je, wana uwezo wa kuifunga tena Yanga katika dakika 90? Yaani tunataka yani ujue ni kipimo. Si walitufunga? Mechi ya kwanza tuliwafunga, mechi ya pili wakatufunga.
Sasa tunataka tukaonyeshe kwamba kikombe kipya tunakitaka. Ujue Yanga ndio timu pekee ambayo kwamba kikombe kipya kinapoanzishwa kwamba wao ndo wa kwanza kukichukua. Watu wanalia sana kwenye hii Tanzania na watu wanalia sana kwenye hii ligi kwa sababu NBC hakuna mtu ambaye anajua ladha yake zaidi ya Yanga Africa Sports Club.
Oh, kwa hiyo huu udhamini mpya pia ni Young Africans unanukia nukia.
Ni Yanga, yani ni Yanga Afrika, sio inanukia nukia, yani hii ni Yanga Afrika kabisa. Yani
Bado mechi haijachezwa, si hatuwezi tukasema ni ya Yanga na wakati fainali bado haijachezeka.
tarehe 2 kwani mbali?
Inshallah kwa uwezo wake Allah tutafika.
Tuombe uzima. Kwa sababu sasa hivi kikombe kishaanza kuandikwa maneno.
Kuwa
Yanga lishaandikwa, bado kumalizia tu kule mbele.
hivi
Ndani ya dakika 30 za kwanza, dakika 45 za kwanza inakuja inamalizika, itakuwa ishajulikana kwamba Yanga anachukua, anashinda magoli mangapi na anachukua kikombe hiki kipya na anakianza namba 1. Kwa hiyo tutachukua hiki kikombe kama tulivyoanza kuchukua ligi. Kikombe kipya tutakichukua mpaka sisi wenyewe tuje tuseme inatosha.
Kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara tukupata wasaa wa kuzungumza. Young Africans ni bingwa tayari. Wenyewe wanasema kihistoria ni mara 30, lakini tangu udhamini mpya uanze 3 mfululizo.
Tatu mfululizo.
Umelipokea vipi hili na unatamani zile sherehe za wanayanga ambazo huwa wanazifanya kulipokea kombe lao zifanyikie wapi na nini ambacho unaitamani kukiona cha tofauti? Maana msimu wa kwanza wa pili ulishuhudia parade namna ambavyo ilikuwa. Msimu huu kipi ambacho kinakujia kichwani kwa zile taswira mbili za matukio ambayo yalishakwisha kupita?
Kwanza cha msingi kwa sababu tunamalizia mechi hapa nyumbani, mimi ningeomba mechi ya mwisho isichezwe hapa. Yaani ipelekwe mkoani ili sherehe zinoge, kwa sababu kuchukulia kikombe taifa afu na kuanzia paredi taifa itakuwa hainogi, barabara ile ndogo. Kwa hiyo lazima tuanzie uwanja wa ndege kwa ajili ya kwenda kuichana nini, kamata kamata, tunakuja Msimbazi Msimbazi, afu ndo tunaenda Jangwani. Hiyo ndio inanoga. Kwa
Kwa dhumuni lako ipite tu Msimbazi.
hiyo ndo maana nasema kwa mechi ya mwisho tuipeleke mkoani na prison. Mechi ya mwisho tuipeleke mkoani na prison, alafu then ndo tuanzie paredi wapi? Tuanzie paredi uwanja wa ndege.
Basi ardhi ya Sokoine, lile dimba ambalo limebeba jina la Edward Sokoine litakuwa na neema zaidi ya Young Africans kupokea taji lake, maana la kwanza lilikwenda kule, la pili na ili la tatu tena unataka litokee kule kule jina Mbeya.
Lile lisiende Mbeya. Yaani tutokee kati ya Dodoma au Mwanza.
Mchague yeye mikoa miwili.
Tuchague kati ya mikoa miwili, yani Dodoma au Mwanza. Kwa hiyo kati ya hii mikoa miwili, sehemu ambayo utakapoenda utakapotupeleka popote pale, ndio inakuwa kwamba tuanzie safari pale kwa ajili ya kuja huku.
Bana, nimemsikia Ahmed Ali akizungumza kuwa yule Azizi yule bana mpaka sasa hivi kaigomea Young Africans kusaini, alafu kuna huyu anaitwa Faisal Salum, ila kwa Azizi ni free agent, kwa hiyo malisho yapo Simba Sports, anaweza akaponyoka hiyo.
Ujue cha msingi kwamba kwa kipindi hiki watu wataongea mengi sana. Yaani watu watasema sana. Watu watadiskasiana sana na watu watatumia na message sana. Ila cha kuangalia ni kwamba kitu kimoja. Mimi nawaambia kuanzia dakika hii kwamba nasema kwamba Aziz Ki Yanga bado yupo sana.
Watasubiri.
Uwezi ukatoka kwenye furaha na neema na burudani alafu kaenda kwenye majonzi.
Okay.
Yaani unaona wenzio kabisa wanalia, alafu na wewe tena uende ukaanze kulia.
Si unaungana nao?
Unaungana nao kwa misingi ipi? Yaani na maana wewe una hasira, na maana unataka kulazimisha hasira.
Kikuta analia na unalia.
Mwambieni kwamba Aziz Ki bado kwanza yeye mwenyewe Aziz Ki ashasema malengo yake Yanga hajayatimiza.
Bana, wadudu wa Arusha wenyewe lazima watakuwa na sherehe zao kule hivi sasa, wana enjoy.
Wana enjoy.
Wewe unawaambia nini mashabiki wa Young Africans, wadau wa michezo wale walioifuata timu huko Arusha kwa ajili ya kuisupport?
Mimi nachowaomba ni kitu kimoja, ili waendelee kuona burudani za Yanga. Wakombane pale, washikamane pale, wapate timu ili wao wanaenda kuiona Yanga pale, ili nani ya Mbuni, ile Mbuni wahakikishe Mbuni imepanda daraja ili waendelee kuona burudani za Yanga pale kwenye ule uwanja. Kwa hiyo washikamane. Mbuni ipande daraja waendelee kuona burudani za Yanga.
Mashuka ni humo tu. Humo tu. Una enjoy mwenyewe.
Kama kawaida yangu, yani mimi sio mlima.
Ila mwanzo niko nakuona washikilia roho ikipigwa hivyo na
Ujue sawa unaweza ukashikilia roho, lakini kuna namna unakuna ibariki Yanga Afrika.
Oh, dua zilimkubali.
Unasema kwamba dua zina, yani unaona kabisa kwamba yani mimi nimekaa nimetulia, lakini dua ndo nilikuwa naomba kwamba Mwenyezi Mungu naomba unijalie kama ulivyoijalie na Yanga pia waibuke na ushindi kwa mechi ya leo. Kama itawezekanika tusifike kwenye penati, bila dakika 90 ziishe tuingie kwenye dakika ili tuwatege watu wajue kabisa kwamba hata tukiingia dakika 120 sisi tunawapiga tu.
Bana, mimi nikushukuru sana Zela kutune.
Nashukuru na mimi
Nimeenjoy football.
nimeenjoy. Alafu rafiki yangu hapatikaniki kwenye simu, sio hapatikaniki, hapokei. Ningempigia simu.
Willy anavuna mpunga.
Willy anavuna
Yupo kwenye mashamba Mbalali huko.
Yani nampigia simu hapa hapokei.
Bana.
Namwambia alafu sema sasa
Na pengine labda anajua. Anajua unataka kumkera.
Yani baada ya wiki nzima mechi ya Azam na Simba amekuja kupata matokeo baada ya wiki nzima.
Bana. Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru na mimi pia.
Pamoja sana.
Amin, amin.